What's up, my beautiful people? It's your girl Bride K. And guys, karibuni sana tena ndani ya Bride Kay TV. Today guys, as you can see, tuko na one of our only. Yani huyu kijana mwenye anatafutwa, yani kila mtu anaongelelea Pacho Boy, Pacho Boy, Pacho, mbona tafuti Pacho Boy? Mbona uleti Pacho Boy? So guys, today tumemtafuta Pacho Boy, tumemzunguka sana huyu Pacho Boy, tumemtoa Nairobi mpaka Bungoma. Akuje tuongee na yeye, atuambie 1 2 3, tuongelee whatever is going on, how it started and how it's going. Yeah, tujue mengi tu na tuweze kumjua. Pacho Boy, karibu sana ndani ya show. How are you?
Yeah, nimeshukuru sana pia.
Mm.
Ya, pia mimi nimetamani sana at least nikuone.
Eh.
Napenda sana kazi yako na kujituma.
Oh, asante.
Ya,
Kumbe wewe ni fan.
kabisa.
Asante sana.
Ya, yep.
So Pacho Boy, hata tuanze nyuma kidogo.
Yeah.
Ulipataje jina Pacho Boy?
Pacho Boy, mi ni mtu nilikuwa napenda sana jamaa alikuwa anajiita Everlast, kulikuwa na Christoph, Naiboy.
Mm. Mm.
Kama unakumbuka kuna ngoma ilikuwa inaitwa Chikuchikudi, Baby njoo nipe kuchikuchi.
Good good
Ati tuko Pacho kwani boss iko nini? Saa hiyo nini ilikuwa inaniimbia tu. Sana nakumbuka nikiwa shule, nilikuwa napenda tu kuimba hizo ngoma.
eh.
Sasa nikaona tu yeye hapo kajiita Pacho, Pacho. Na mimi nikaeka boy.
Oh, wow.
Sasa nikajibadilisha hivyo tu. Na ikaingiana tu.
Na ikakufit kabisa.
Eh, kabisa.
Wow.
Mm.
So ulijigundua lini kwa wewe you sing, si ndio? Unafanya music bado pia comedy ama music ndo sana?
Eh. Unajua ni venye unajua mi nilipiga hesabu nikasema, unajua wasanii wengi wako huku Western, unajua jamaa anajua kuimba, lakini unajua hawezi pata hiyo chance kama yenye mimi nimepata, unaona.
Mm.
Sasa nikaona acha nianzishe na konde nichekeshe chekesha kwanza wasee wanijue, nitengeneze jina, alafu sasa niachilie ngoma.
Eh.
Si unakumbuka mimi ngoma yangu ya kwanza tu niliachilia hivyo alafu ikaenda. Juu sasa nilikuwa nimejipanga, unaona.
Ikaenda eh. Eh.
Sasa mi napenda sana kuimba. Hii kuchekesha hata sijui inatokeanga wapi.
Iko tu within. Iko tu ndani lakini talent yako sana sana ni music.
Eh, hiyo napenda sana. Ni music kabisa.
Mm. So how do or when did you realize that uko na talent ndani yako ya kuimba?
Eh, nakumbuka hata wakati nimekuwa tu huko nyumbani, kwa mfano umeenda kibarua hivi na wazee, nalima tu, unaelewa tu ushago venye kunakaa nini.
Eh.
Sana nasikia tu kama hizo ngoma za kina Diamond nasikia ati nataka kulewa, mi nabadilisha ati nataka kuoa, kuoa, vitu kama hizo.
Eh.
Alafu tena mimi ni yule msee nilikuwa napenda sana love sasa. Hiyo kitu ilifanya tu yaani nikakuwa tu msanii hivyo na nikakuwa najua kuandika sana ngoma pia.
Speaking of kupenda love, are you married to someone?
Eh,
Are you in a relationship with someone? Are you a father? Ama bado
mi niko na mtu,
Mm.
lakini sikuangi sure naye. Lakini sasa kuna mwenye nataka.
Wewe ushaanza kujichekesha kwa sana.
Hapana, kuna mwenye nataka Nekesa.
Unataka Nekesa Khalayi?
Nataka Nekesa Khalayi.
Kweli?
Ukweli.
Na ulimwambia?
Nilimwambia akasema nataka mtu wa gari, lakini nilimwambia hata ndaambia baba auze nini, auze shamba.
Hauna jamaa
Anipatie niendee gari alafu anikubali.
alafu akukubali.
Hata ukweli mimi huyu dem kweli nampenda, si ati nini.
Ile serious, si kiki.
Nampenda. Hata kukosana na Geoffrey niliomba sana wakosane ndio nimpate. Lakini nimejaribu amenikataa tu.
Na wewe pia si nilisikia ulitaja Nekesa kwa hiyo story ya yenye ulikuwa unaingilia TikTok. Nekesa ulimtajia nini na unampenda?
Nekesa ni mtu wangu bana.
Mm.
Nekesa ni mtu wangu lakini najaribu nikimwambia story ya mapenzi anaruka hivi. Lakini
Sasa akiruka ndo akasirika ukaamua ummix pia yeye.
hapana mimi. Lakini nampenda.
Kwa hivyo yote unaongea out of love. Ni mapenzi ndio inakupush mpaka unaongea.
Eh, lakini napigania hiyo kitu, lakini unajua yeye anachukulia ujinga, lakini siku moja atanikubali tu.
Eh.
Eh,
Nekesa umesikia. Boy child anakupenda sana jamani. Boy child ako ready hata kuuza shamba, anunue gari, ufurahie akubebee kwa gari.
ukweli ukweli, mwambie.
We, so Pacho, tuliona kuna maneno ilitokea pale TikTok.
Eh, eh,
Ulikuwa unamuingililia sana Chofri.
yep.
Ulimuingililia sana ukasema mwenye ako Illuminati, yeye ndiye anaua watu huku Western, mambo mengi sana. Nini ilikufanya mpaka ukaongea hayo maneno?
Unajua kwanza acha nikwambie Geoffrey ni mtu wangu. Wakati niliachilia hata unajua Geoffrey aliniambia Pacho Boy, mara unaimba mara unafanya content, chukua kitu kimoja.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia Geoffrey, tulia tu utaona kitu nitafocus nayo.
Mm.
Sasa wakati mimi nimetoa ngoma, Geoffrey akaniambia ni poa.
Mm.
Sasa nilikuwa Machakos, unaona sikuwa nimekuja Nairobi. Sasa wakati nikuja Nairobi, nikaanza tu kufanya hizi nini machallenge na maceleb.
Mm.
Kuna dem anajitanga Shuni.
Mm.
Rafiki yangu sana ananipenda.
Mm.
Sasa ni kama hiyo kitu iliuma huyu jamaa.
Huyo jamaa kaenda ka text hapo, text nyingine mbaya sana.
Oh.
Hiyo kitu yaani hiyo nini ilikaa karibu wiki 2 ndio nikaiona. Nikawa nimeitwa huko. Sasa venye nilipata ilikuwa usiku. Nilitamani kutusi Geoffrey hiyo usiku. Nikangoja saa 12 katengeneza hiyo video kama nimechangamkia, lakini ni venye tu hiyo kitu haikunipendeza na pia mimi nikafeel vibaya.
Ati alifanya nini? Alifuata huyo dem.
Hapana,
Yaani ulifanya challenge na huyo msichana.
na huyu dem vitu ala challenge, alafu akaenda akacomment hapo matope.
Challenge ya wimbo yako. Ah, comment vibaya.
Vibaya, unaona?
Akisema nini?
Ai, Mungu tu acha niachie tu Mungu, sitaki nisitakangi nisikie hiyo kitu. Lakini mimi sinanga ubaya na Geoffrey.
Oh. Na hiyo comment alifuta ama bado iko?
Iko.
Oh, kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa chanzo cha wewe mpaka ukaamua ukatengeneza ile video.
Hiyo vitu juu iliniuma. Juu unajua angekuwa pia aliongea, hata pia watu wengine wangesikia vibaya, lakini juu kulikuwa na madhara wengine mbaya. Sasa kitu inauma labda Geoffrey ni venye labda watu wananiitanga king.
Eh.
Na unajua kila mtu hata pia unaweza kuwa king, si ni ukweli?
Ni ukweli kila mtu ni king.
King kuna Matata hapo hivyo, kuna beebwoy, kuna nani, watu wengi ni making, nawapenda sana.
Eh. Eh.
Sasa kitu mimi naweza ambia Geoffrey, Geoffrey alitaka kufanya vitu kama upakuzi, juu mimi ni Tajoni, yeye ni Pukuzi. Sasa unaona?
Eh.
Sasa ni kama atakangi mimi at least nijaribu juu ni venye napenda kusema mimi ni Mluya. Sasa niliona tu nisijiite Mluya. Juu nikijiita Mluya, nijiite Tajoni juu Geoffrey ni kama anaona ni kama nitakuwa star mkubwa, lakini si hivyo.
Eh, ujite Tachoni. Lakini tena niliona tena ulikaa ukaenda tena ukatengeneza video ukamwomba msamaha. Ilikuwaje mpaka ukaamua tena sasa urudi nyuma umwombe msamaha? Unajua watu kurudi nyuma mpaka uamue kuomba mtu msamaha tena kwa internet, it's not easy. What made you mpaka ukaamua sasa uweke ego yako as a man down, urudi kwake tena umwambie I'm sorry?
Ulisikia venye niliongelea Geoffrey hiyo nini? Ulisikia venye hiyo nini yake alireply pia vile alitengeneza, alijipendekeza akajifanya mpole ndio watu wajue mimi nimemkosea sana, lakini yeye ndiye alikuwa amenikosea.
Eh.
Sasa mimi nikaona juu nakuanga na roho poa, sitaki watu wanichukie.
Oh.
Sasa pia mimi ikabidi tu nijifanye mjinga na nikamwomba msamaha pia, nikampigia simu nikamwambia hivyo, na tukaanza kuongea. Sasa hizi mimi na Geoffrey ni marafiki, tunaongea, tunakutana, hata sasa hivi nataka tukutane na yeye nikitoka hivi.
Oh. Alright, so ni maneno mlisolve ikaisha hivyo. So fans wajue hakuna maneno between you na Chofri.
Iliisha hivyo like. Geoffrey ni mtu wangu, mimi nampenda, kama yeye anipendi ni hivyo. Lakini sasa Geoffrey nataka akue na yes, amesema anataka kusimama ubunge. Ama unasikianga aje?
Oh. Hongera kwake.
Kama anataka ubunge aseme ubunge, hata mimi nitamfanyia kampeni. Hatuwajui hizi vitu tupambane na. Alafu kitu ya kwanza Geoffrey ni msanii. Geoffrey ni comedian, mimi ni msanii. Sasa Geoffrey aje kunipika siasa bana. Ati nichomee ati Wabukusu wanichukie. Wacha wanipende wenye kwa wananipenda bana. Ama aje?
Kabisa kabisa kweli. So Pacho Boy, unaonaje industry yetu ya Western so far?
Yeah. Watu yetu ya Western mko tu na vijana watatu peke yao. Wenye wako serious.
Nani na nani na nani jamani?
Unajua mimi sipendi kuchoma. Na mimi naongeanga ukweli sana. Mtu akitaka anichukie, akitaka anipende. Kuna vijana tu watatu wenye watakana at least ni wapushi na waende mbele. Kuna jamaa anajiita Cartoon 47.
Eh.
Nampenda sana jamaa.
Ni wa huku Western bado.
Western. Alafu kuna mwingine anajiita beebwoy.
Beebwoy.
Kali sana. Saa mi Pacho Boy. Watu watatu vijana, hakuna mwingine. Hao wengine na Cartoon 47.
Pacho Boy, beebwoy na Cartoon 47.
Hao ni wanyama. Uliza hapa TikTok.
Hao ndio unasema yani hao ni wanyama kabisa.
Ningeweka hapo Matata, lakini unajua Matata anafanya Kiluya. Si unaona? Lakini ako sawa.
Eh, eh.
Hao wengine
Ni kujaribu tu.
wanajaribu tu. Na hao ndio wanatuchomea.
Kwa hivyo hao wasanii watatu ndio wanafaa tuwapush yani.
Hao.
Hao ndio wana represent Western.
Mpusha wasanii watatu waende ndio wako na message.
Na Nekesa Khalayi hujamweka hapo.
Nekesa Khalayi yako sawa, akipendana na mimi atakuwa ndio namweka hapo, lakini kama Itaja nikwambie Nekesa anajua kuimba vizuri sana. Lakini shida yake hataki kudeal na watu kama zizi, watu kama Pacho Boy, Watu kama yani at least unajua ukisikia sauti yangu hapa nikiwa na Nekesa lazima kitu iende.
Eh. Eh.
Unajua mimi ni mzee naachilia kitu alafu ni busha alafu iende, unaona?
Yeah. Eh.
Lakini Nekesa anachapa na watu, anaachilia na mtu kitu, mtu anaenda kulala huko, Nekesa anaanza kupush kitu itaenda wapi?
Anaanza kupost peke yake.
Na Nekesa sasa hizi ingetakana hata anaishi hapa Karen. Unaona huyo demo ako na nyota, mwambie Pacho Boy ako na nyota nitafute mimi.
Wewe uko na nyota yake sasa.
Ai, mimi niko na nyota yake, mimi ndio nyota ya Nekesa. Kwa sababu najua ako na mwili poa na napendanga mademu hao wenye wembamba na kwa wazuri.
Eh. Petite.
Why? Unasemaje?
Maine kesa. Unasikia hii maneno.
Kijana amejitolea hapa. Ako tayari kukupush yani mfike huko kilele.
Hey.
We? Hapo sasa baby mama wako hatasikia vibaya.
Ah, yeye ataelewa tu, unajua.
Ama unajua Waluo wanawasha mpaka wanawake hata wanne watano.
Hata nishamwambia, unajua mimi nataka msanii kama mimi, at least mtu mwenye
Mbona usimfanye yeye akuwe msanii kama wewe?
akinichiti na mchiti.
Ati alafu mnasameana tena mnarudiana.
Eh? Eh, Eh, ukweli sikudanganyi.
Jamani Pacho Boy. We?
Yeah.
Na sasa hii story yenye tunasikia tu watu wanaua wasanii huku Bungoma ama huku Western. Wewe unaonaje? Is it true ama ni story tu za watu?
Mimi nasikia, mimi huwa nasikia watu wakisema ni ukweli, lakini
Hauko sure kama ni ukweli. Hata wewe uogope umeanza kukuja hivi ukuwa star wewe.
unajua mimi siogopi mtu.
Ukienda ukiuliwa na wewe.
Mimi sijai ogopa mtu, naona hata saa hii hata Geoffrey angekuwa hapa akinitukana na mpashe ukweli hata kama ni kwao. Mi siogopi mtu, naogopa tu Mungu. Juu Pacho Boy kwenye nimetoka ni Mungu. Hujaisikia kuna wakati nilitukana mademo majuu akaniambia ati Pacho Boy amekufa. Sasa unajua mimi kitu kaa hiyo hata mi siwezi ogopa mtu, siwezi ogopa ati nikiambia mtu, unajua acha nikwambie ukweli, wasanii wengi hapa Bungoma wanakufa na ni vijana wadogo sana. Wakiona mtu akianza kutengeneza kajina anaanza kuwa mbaya.
Mbaya.
Sasa unajua sasa ndio unanionanga mimi Pacho Boy. Nafanyanga yani kama kuna wasanii nimekuambia Cartoon na Bibo, hao tu peke yao ndio marafiki wangu. Ndio ninaweza fanya nao kazi.
Na bibo yako huku wako Bungoma nasikia.
Nasikia ako huku.
Wewe hujamtafuta?
Hata huyo jamaa tunaongea kila siku, lakini unajua Bibo yako chini, unajua mimi ni mkubwa, sasa lazima anitafute. Mimi siwezi tafuta Bibo bana. Natafuta aje mtoto wewe?
Ni yeye akupigia simu, Pacho uko wapi?
Mi yeye nipigie simu bana. Wewe kusema wewe si ati nini?
Eh.
Bibo unajua ni rafiki yangu, ndio ni ndugu yangu, lakini tunapendana, lakini ako chini kwangu.
Eh.
Ako chini bana.
Hii industry yako chini bado, bado ni mtoto.
Ako huyu ni mtoto bana. Sasa unajua yeye ndiye atakana nitafuta sema Pacho Boy tufanye kitu. Tunafanya. Nampenda pia, lakini kuna wakati alinijaribu kuniipia ngoma kidogo mistari. Sikudanganyi.
Eh. Alijaribu kuiba mistari yako. Alitoa wapi?
Anasema ati moyo unauma, unadhani mali yake kumbe ni ya umma. Hiyo mistari ni yangu.
Wewe ndio ulikuwa umemwandikia ama ulikuwa umeandika wimbo yako?
Ili ilikuwa yangu akatangulia, yaani akajaribu akaiba akafix kwa nyimbo yake hapa.
Oh. We?
Alafu unajua Bibo kitu sikia mwambie huyu jamaa anakuanga amewekwa na mama.
We ushaanza kuchomea watu.
Si kuchoma, sana choma ni mimi sichomi. Kwenye ni Bibo ni rafiki yangu mimi namjua.
Eh.
Anakuanga amewekwa na mama. Sasa mimi niliambia Bibo, unajua mimi kama Pacho Boy mimi ni mkubwa kwako.
Uko Nairobi. Mm. Mm.
Kuje tuungane at least nikuonyeshe mademu wazuri. Ushaona Bibo na demu mali safi kweli? Hebu niambie mali safi wa huyu
Ule Gigi wa Tanzania, wa Uganda.
wewe anakaa kama sura ya mamangu. Sura kaa yangu sasa
We?
sura
Alafu kuna story iliendeanga kwamba ni gay. Ulisikia hiyo story? Ya ule nani ule alikuwa anaitwa nani ule Richie.
Richard na Bibo
Richie Adore eh. Hiyo story ulipata?
Unajua Bibo anakuanga na macho kaya mrembo. Huyo hata pia mimi nilikuwa na doubt kama anafinywa siku, lakini sijui juu unajua hata pia mimi kuna wakati niliona Bibo nisikia ni dem, nilikuwa nimemnoka.
Akiamu.
Nilikuwa nasikia ni dem, akakuwa ni mwanaume.
Ndio ukashtuka kuona ni mwanaume. We?
Lakini si sidhani kama ni gay. Kitu najua Bibo anapenda wamama wenye wako na pesa.
Anapenda kuwekwa yani. Ni wale vijana wa kuwekwa.
Kama huna pesa wewe jamaa huwezi kusonga mbali. Kama huna pesa unajua sana.
Sasa hiyo ni tabia gani? How can you address this type? Unajua saizi, okay, let's just now be realistic. Saizi vijana wengi saa hizi hata sisi a lot of guys hataki kujituma tena. Unajua hiyo? Mtu hataki kufanya kazi.
Ni ukweli.
Akipata kwa mfano ukiona Bride Kay ananipigia mahesabu vitu zangu. Umeona? Akiona huyu Bride Kay ako na gari ana drive. Huyu Bride Kay ako na hii, ako na hii. Sana anajifanya ananipenda. Kumbe amepiga hesabu nini?
Akupe mzaidi
Mali yenye niko nayo anajua huyu dem nikimtoanisha hata 10,000 yani itakuwa rahisi kupata 10K, 20K.
Ni kweli, ukweli.
What can you say about this behavior on like young guys? Unaweza ukasema nini?
Hiyo kitu iko poa, hata pia mimi napenda hivi. Je, mwenye hana, unajua pia mimi je mwenye hana pesa hakuna mahali utaenda.
What?
Kweli.
Alafu sasa wewe wacha, okay, sikatai. I might have money.
You are dating me because niko, lakini sasa unajua kuna kitu tunataka, we are looking for a sincere love.
Eh, yes.
Umeona? How will you feel if you are dating a woman?
Eh, eh,
Now you are rich, si ndio? You are dating a woman, kumbe mwanamke hakupendi kabisa. Ni pesa yako anapenda. That means sahi when you fall sick, ukiwa uko hospitali, haitamuuma hata kuwa hapo na wewe just because yeye alikuwa Kenya alikuwa anataka alipata and that's it.
eh.
Unaona? Like it's not good according to me.
Nika-
Tupendane tu. Unaona, if you love somebody for real, ukinipenda for who I am, mali yangu obviously itakuja kukua tu yako automatically.
lakini unajua eh,
See, I'm with you.
ni kweli, ni kweli,
Lakini if you consider my things first and I come to realize like, oh, kumbe he came to my life just because alikuwa anajua sitakosa hata kosa 2,000, 3, 5, 10. Unajua like morale itaniishia.
kweli kweli.
Then maybe tulikuwa tufike mbali, tutapata sasa tutafika mahali tunafika just because hiyo tabia ya kwamba mimi siwezi date mwanamke hana pesa na wewe huna pesa, unataka wanawake gani wakupende na wewe mwenyewe huna kitu.
Lakini wacha nikwambie, unajua kuna difference ya msanii tu na mtu anapita pita kama hawa jamaa wazuri, unajua hivi.
It's a two way traffic.
Unajua msanii kama mimi utapata uko na macrush wengi.
We
Sasa ndio unaona kama msanii anasema ako na pesa ndio awe.
na wewe uko nayo, wewe uko nayo kama msanii
Eh? Ah, msanii hawezi sota. Ukisikia tu msanii ametrend hawezi sota pia.
hawezi zote.
Unajua mtu kama mimi sipendi kutanganya ukweli, napenda sana kuongea ukweli. Kuna jamaa anajiita Msondoki. Huyu jamaa ako na pesa sana, ni Mluya. Huyu jamaa ndio unibushi. Huyu jamaa hata nikitaka kufanya video anaweza toa 40K hivi anilipie Pacho Boy fanya. Sasa naweza sema huyu jamaa nampenda sana na ni Mluya. Sasa kitu
Kwa hivyo sasa wewe Pacho Boy pia ukipata mwanamke ako na pesa mamas ndio hivyo unazama naye.
hata uenda niko na yeye.
Uenda uko naye. Hautajali age hata kama yuko.
Lakini acha nikwambie hawa mama pia wanatakanga, unajua mademu wenye wako na pesa pia wanatakanga hawa vijana wenye wana trend trend, hawa wasanii wanatukimbilianga sana. Unajua unaweza pata tu DM yako imejaa tu mama kaa 10, wewe mwenyewe uchague.
Na anakupea pesa kabisa.
Anakupea. Lakini
Na sasa kama mama ako na ugonjwa ama ako na ugonjwa wa wazee.
haizi kuwa na ugonjwa, unapatanga huyo mama ni mali bana. Amejipanga kama we hivi.
We, mimi lakini sipeani pesa yangu kwa mwanamume. Mimi sipeani pesa yangu. Guys, get that clear. Usikuje kwangu ati how yako hivi. I don't give my money to a man.
Eh? Alafu unajua uzuri hawa mama wanajuanga sana mapenzi kushinda tu demu yako. Mama bana, we
Mapenzi sababu mnapewa pesa na unafikiria ni mapenzi. Hiyo si mapenzi bro.
usicheze na mama.
Alafu unatupwa tu nje, unatemwa tu. Akisha kuchoka, sema kupenda sababu wewe umempenda juu ako na pesa yake.
Eh, eh.
Akisha kutumia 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 atachoka na wewe. Atafuta tena nyingine mpya.
Lakini kitu inafanyanga wasanii wanakimbilia wamama ni hivi. Venye unapata msanii, unajua kuwa msanii ni rahisi tu, lakini sasa ni ile nini bushi, unaona. Unaweza pata huyo mama ako na pesa, anakulipia, unaona, anakufanyia kila kitu, unaona. Sasa kama mimi nimekuja hapa kwako, kama singekuwa na mama, lakini sina mama. Ningefika aje hizo pesa ningetoa wapi? Kutoka huko Webuye mpaka huku. Tunaona ni pesa mingi pia. Sasa hao mama za zingine pia wanatusaidia. Sasa unaweza kuwa tuna mama lakini uko na mtu wako. Kama wewe sasa nikupate, wewe ni mali, wewe ni wangu, lakini nitakuwa nakucheat tu na huyu mama kiasi. Mama akileta pesa tunakula na wewe, unaona?
Mimi hiyo mchezo sitaki.
Haya.
Ah, hiyo siwezi fanya.
Alafu unajua uzuri wa mama, nasikianga hivi mama hata si lazima ulale kwake kila kitu.
Lakini unajua hiyo kitu itakuingia. Sasa kama nimesema bibo ya hawezi date msichana mdogo. Yeye anataka mama wa mama.
Haya.
Unaona sasa itakuwa imekuingia ndani yako, you can't date her. Alafu at the end of the day, Pacho, you want to start a family.
Eh, eh, eh.
Umeelewa? Iko siku itafika utataka kuwa na familia yako na watoto wako. Huyu mama atakupea mtoto. Unaona it's very hard.
Lakini unajua
Pacho, tuongee tu reality, reality, reality.
ni ukweli, unajua kitu unaongea ni ukweli, lakini shida ni venyewe. Sisi wasanii tunajiingiza kwa mama juu ile nini, pesa bana, ile bushani, huyu mtu akubushi tu, unaona.
Pesa.
Alafu sana sana unaona wasanii wanakimbilia sana mademu wa majuu. Mademu wa majuu unaona anatanganya huyu mtoto anampenda lakini hampendi juu tu ambushi.
Hayuko kwa roho kabisa, yaani hayuko kwa roho yako.
Lakini hiyo nayo ni mbaya. Unajua ni vibaya sana. Mtoto wa mtu amepanda ndege ako huko anaumia bana.
Anatafuta kazi hata kwa Uarabuni huko waosha nyoka, anaosha nini ya manyani.
Anatafuta kazi. Na we
Naona wengine wanaosha mpaka manyani eh.
manyani. Ukweli ukweli.
Alafu kutumia hiyo pesa wewe huku unabonda na mademu wengine.
Na huyo mwanaume
Na wana Kenya wanapenda pesa zao pia nyinyi wajinga tu.
Na mwanaume akapo hivi, wewe kazi yako unamwambia tu hebu nitumie 20, unatumiwa bana.
Imagine.
Eh, alafu nitumia mimi nakuja nakula na mtu kama wewe, unaona? Hiyo si ni mbaya?
Hiyo ni mbaya sana.
Hatuwezi enda mbali pia. Sasa wasanii wengi wa Western wanafanya hivi ndio wasongi mbele, unaona?
Eh.
Tuache hizo tabia bana. Eh, ama aje?
Kweli kabisa.
Alafu kitu moja mimi nataka niambie wasanii wa Luhya bana, tupendane, tukue kitu kimoja. Alafu pia mavatu wasikuwe hivyo bana. Unajua si kama umefuatilia story yangu na Geoffrey vizuri.
Eh.
Umeona venye kumetembea kweli, hata imeonekana ni kama mimi Watajoni wamerudi kwangu, Wabukusu wamerudi kwa Geoffrey, unaona?
Eh, eh. Sasa hiyo mnapigana kiukoo sasa.
Eh, kiukoo na hiyo si poa bana. Eh, hiyo si poa bana. Najua at least talent ni kitu ulipewa na Mungu, si ati umejiwekea ama aje.
Kweli kabisa.
Eh, si ati nataka ubunge ama nafanya nini, ati mimi ni Raila ama mimi ni Ruto, ati Geoffrey ni Raila ama mimi ni Ruto.
Eh.
Sasa kitu
Bado mnang'ang'ana, hata pia bado hamjafika mbali.
ukweli ukweli.
Bado kila mtu hapo ayang'ang'ana, unaona?
Ukweli ukweli ukweli.
So ni tupendane tu, tupige kazi.
Yap.
Yeah. So Pacho, maybe kuna mambo mengine nataka kuambia fans wako ama lenye hujasema unataka kuambia watu, waweza ambia tu.
Ya, mi ni Pacho bana, watu wangu mnanijua, ni kapa na mrembo mali safi. Leo ni Mungu tu amenileta hapa kwake, hata najisikia utamu sana bana. Watu wangu nampenda sana bana, kitu mnafanya hii ni mali safi, lazima mfollow huyu dem, unasikia? Huyu dem ni Mluhya bana, hakuna dem Mluhya at least mwenye anajaribu kupusha wasanii kama huyu. Mshike bana, Pacho Boy. So mnajua mimi ndio kusema. Eh, saa huyu dem kitu mimi naweza kuombea, tunataka wakufollow. Mnajua mimi siombangi followers.
Eh.
Eh, mimi wanacheza tu kimimi.
Waambie.
Please watu wangu bana, nataka mfollow huyu dem. Na kwanga mali sana, hata hapa TikTok ni mali sana. Najitanga nani waambie?
Queen Diva K, Queen Diva K6 TikTok.
Eh, kabisa. Eh.
Alafu YouTube ni Bride Kay TV. Pia kuna Bride Kay TV by the TikTok.
Ya. Ukweli ukweli bana. Lakini sasa ukienda huko mwambia nitafutie Nekesa niletee.
Nitakuletea Nekesa. Hata ungeniambia mapema ningemleta hapa.
Eh, niletee Nekesa. Niletee Nekesa bana. Sasa ni hivyo tu manzi, watu wangu nampenda bana.
Nitakutafutia Nekesa nikuletee.
YouTube ni Pachoboy 254, Facebook Pachoboy 254, kila mahali hivyo Pachoboy 254. Yeah.
Alright, Pacho Boy.
Yeah.
It was nice having you. Umetoka mbali, umesacrifice mpaka kuja hapa kukuona na sisi. Asante sana. Pia sisi tunakupenda.
Yeah. Yeah.
Continue representing us.
Yep.
Endelea kufanya kazi nzuri.
Yeah.
Alafu pia maneno ya social media shaibaki social media. Unaona?
Kweli ukweli.
Maana social media isifanye ukosane na watu huku mtaani, mara sijui mnaanza kutafutana, sijui mpigane. I know I don't want to hear those things.
Eh, ukweli.
Nataka tu tuendelee, uendelee kupush hadi siku nyingine tusikie umefika USA, watu kurepresent kama Luhya Nation, si ndio?
Eh, ukweli. Ukweli ukweli.
Tutafika mbali.
Yep.
Yeah. So guys, I love you guys so much. Continue subscribing venye Pacho Boy amewaambia fans wake. Tafadhali usipite kama hujagonga ile subscription bell hapo chini. Tusome. Comment down below unataka kusikia nini tena kuhusu Pacho Boy. Nini unataka tena tuambie. Tutamuita tu tena tutamwambia, atatuelezea what we want to hear again. So guys, thank you so much Pacho Boy. Asante sana kukuja. Until next time guys. Bye.